150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa majina naitwa Tariq Kipemba, ni mkazi wa Moshi Manispaa, ni mdau wa utalii, naweza nikasema ni tour operator, na kampuni yangu inaitwa Agabazard Safaris and Tour Company. Kwa kipindi chote hicho, baada ya kumaliza shule nikaingia kwenye utalii, nikaanza kujishughulisha na masuala ya tourism mpaka nilipokuja kukutana na changamoto iliyonikuta. Yeah.
Okay. Unaweza kama unakumbuka, unaweza ukatupitisha siku ya tukio ilikuwa ni lini, ulikuwa unaelekea wapi, mazingira ya tukio, namna ambavyo lilikuwa.
Okay. Ni okay. Sasa hivi ni kama mwaka tokea tukio limetokea. Nilipata matatizo mwaka jana tarehe 5 Machi.
Mm.
Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Nakumbuka nilikuwa niko kwenye restaurant moja mjini Moshi pale, nilikuwa niko na marafiki zangu, then ikafika jioni, maana nilikuwa kwenye restaurant tokea mchana. Kwa hiyo ilipofika jioni kwenye mida ya usiku saa 1 saa 2, nikawaaga wale washikaji zangu, nikamwambia bana, naenda nyumbani kuchukua koti then nitarudi.
Mm.
Kwa hiyo nikatoka pale kuelekea nyumbani. Nilipofika nyumbani, nimefika tu nyumbani pale nikabadilisha mawazo mimi mwenyewe binafsi, sikuingia tena hata ndani. Nikaona anyway, ngoja niende kiwanja kingine cha karibu ambacho kiko karibu na pale ninapokaa, ambao ni kama walking distance ya dakika 10 tu, ambapo nilikuwa naelekea panaitwa Amos. Kwa hiyo sikuingia hata ndani. Nikasalimiana na jirani yangu mmoja pale ambaye ni dokta. Mshikaji wangu mmoja tena ambaye na yeye ni daktari akawa anatoka anaelekea mimi ninapoelekea. Akaniambia bana, twende nikupe lift. Nikamwambia mimi natembea. Kwa hiyo nikatoka pale nikawa natembea kuelekea Amos ambapo nilikuwa naenda. Hiyo hapo tunapokaa sisi kuna kichochoro ambacho ndo lazima tupite ili tuweze kutokea main road, ambacho kuaga kinagiza, lakini sisi tushazoea kupita mara kwa mara. Kwa hiyo nikawa natembea zangu taratibu, nikapishana na bajaji kwanza ya mara kwanza, ilikuwa na abiria, ikaenda na ruti zake. Mara ya pili nikapishana na pikipiki. Kwenye ile pikipiki kulikuwa na watu wawili wamepakia nyuma, mmoja anaendesha. Walivyoniona kama mmoja akashtuka hivi, kama yani kama walikuwa wananitafuta, kwa akashtuka, huyu ni fulani, unaona. Then mimi nikaangalia, nikajua watu wako na mishi zao. Wakaenda mbele kidogo, nawaona wakakata kona, kuna kichochoro kingine kilikuwa kinaelekea upande wa kulia, wakamdrop mtu ambaye alikuwa amepakiza pale, sijui ni nani, wakarudi. Waliporudi wakapanda mdogo mdogo, wakanipita pale. Mimi naona kuwa ni machalii tu wadogo. Mimi naendelea kutembea, nikawa sasa nimekaribia kufika kwenye main road ambapo ndo kuna mataa barabarani. Kwa upande wa kushoto kuna baa moja inaitwa Mimi's. Kwa hiyo waliponipita ile kwa mbele, wakaenda wakapaki mbele yangu. Mimi nikawa na doubt kwamba hawa tayari sio watu wazuri. Kwa hiyo nikawa najua ni vibaka tu, sikuwa na kuwaza kama ni watu wako na tindikali au nini. Yule mmoja wa nyuma akawa amesimama sasa, ametoa kama kibobo hivi. Then wakarudi. Sasa kwenye kurudi na mimi nikawa sasa ndo naendelea kutembea naelekea sasa kwenye mwanga ule. Kwa hiyo tukawa tumepishana pale kwenye ile area kwenye mwanga. Yule wa nyuma akanimwagia tindikali. Niliona kabisa alipokuwa anatoa hicho kitu sasa ananimwagia ile kwenye mimi kujihami sasa kukwepa na shuka hivi, maana alikuwa nyuma, ndo nikakutana nao ya uso.
Mm. Mm.
So from there nikadondoka chini pale, nikawa nimepoteza nuru.
Mm.
Nikaa sasa naomba msaada. Sasa nilikuwa siwezi kupiga ile mayowe na nini.
Mm.
Mimi si mtu wa kupiga mayowe. Kwa hiyo nikawa naomba tu ile msaada, natoa sauti ya kawaida lakini bado najipapasa. Yaani nafungua macho lakini naona nuru ndo inapotea. Yaani naona lakini bado sioni vizuri.
Mm.
Nikafika kwa mbele nikageuka, wao walikuwa wamesimama pale bado. Sasa nadhani yule wa mwisho ilikuwa imemdondokea, maana wakawa kama ananyea anajikumuta, then wakaondoka.
Mm. Mm.
So nikapambana pale kuomba kupapasa papasa, nikafika hapo Mimis, nikakutana na watu pale wakanimwagia mwagia maji. Uzuri moja nikakutana na bro mmoja ambaye namfahamu, Ndo akaniambia vipi bana, nini kimetokea? Nikamwambia nahisi nimemwagiwa tindikali, sasa hiyo t-shirt yangu ilikuwa imeshachanika chanika. So akanivua t-shirt pale akanipeleka KCMC hospitali. Hapo na KCMC ni kama dakika 10 pia, hakuna umbali, maeneo ya Shanty Town pa.
Mm.
So nikafika KCMC, wakanipa huduma ya kwanza. Baada ya hapo wakaniweka kwenye sink, kuna sink moja maji yanachuruzika, akawa ananiambia jioshe sasa. Kichwa sare mimi naona kishakuwa kikubwa, kwa nikifikisha vidole vya havifiki mwisho, yani kama macho yalikuwa yameingia ndani. Kwa hata nikaa nikijiosha maji hayaingii. Nadhani manesi walikuwa na shughuli zao nyingine. So baada ya hapo wakanichukua wakaenda wakaniosha na maji ya drip.
Mm.
Hapo sasa hiyo naona, lakini bado sio clear.
Mm.
Wakaniweka kwenye mashine ile ya kuangalia macho, wakaniambia hii ni namba ngapi, namba ngapi, nikawa bado naona.
Mm.
Kwa hiyo wakaona okay, niko sawa. Then wakanichukua wakanipeleka wodini. Kesho yake asubuhi naamka, ndo nuru sasa ikawa imepotea.
Mm.
Nilichokuwa naona nilikuwa tunaona mwanga wa taa ikiwashwa najua taa imewashwa, taa ikizimwa najua taa imezimwa. Yeah. Hicho ndo kilichotokea by the way.
Labda before ya tukio kutokea, labda ulishawahi kuingia kwenye ugomvi au kutoelewana labda na mtu yeyote, na pia siku ya tukio labda ulifanikiwa kuona kwa macho ambaye alikutendea tukio hilo?
Yeah, nilikuwa na misunderstanding kubwa na mtu ambaye nilikuwa nakaa naye kwenye compound moja tulikuwa tunapanga. Ni mshikaji mmoja ambaye alikuwa amehamia hapo, si kwamba ni mtu ambaye alikuwa mwenyeji, alihamia hapo kutoka Dar es Salaam. Na mimi nilikuwa nakaa hapo, mimi na washikaji zangu wengine ambao tuko hapo muda mrefu sana.
Mm.
Kwa yule jamaa alivyohamia alikuwa na company. Kwa unajua wanaume waga siku zote tukutanaga hivyo ni rahisi kuzoeana. Kwa yule jamaa akawa amenizoea sana. Hivyo tukawa washikaji sana, mimi wale washikaji zangu pia wakawa washikaji zake. So huyu jamaa ameishi Ujerumani muda mrefu sana. Na mshikaji wangu mmoja yeye ameoa kabisa Ujerumani.
Mm.
Ana mke na mtoto kule na anaishi kule miaka mingi. Sasa huwaga akijaga tu huko anakujaga holiday mara chache chache na ndo anafikia hapo kwenye hiyo nyumba ambayo tulikuwa tumepanga.
Mm.
So tukawa washikaji wote. So kilichokuja kutokea, yule jamaa sisi tulimpokea, lakini hatukujua ni mtu aina gani na ana tabia gani. Alikuwa ametokea Dar es Salaam huku. So mwisho siku tukaga tuna hang pamoja na yule jamaa. Mimi situmii kilevi tena yote, situmii pombe, situmii nini. Yani nikogo hivyo sober siku zote. So tukaga tukitoka out, wale washikaji zangu wengine, huyo mshikaji wangu mwingine ambaye anaitwa Steven sasa, ambaye ndo anaishi Ujerumani na alikuwa na rafiki yake naye ambaye alitoka Dar, akawa anaishi naye pale ambaye ni meneja wake. Kwa hiyo tukaga tunatoka mara nyingi tuko watatu, mimi, Steven, huyo Emanueli na huyo mshikaji. So tukawa tukitoka tuko pamoja, club za pale pale jirani na nini. So mimi nikaa kama ndo dereva wao, maana mimi situmii kilevi cha aina yoyote. Kwa hiyo akawa ananiamini. Bana kutoka bana, sisi tukilewa you take care of us. Kwa hiyo mimi ndo nikaa nawapeleka club hiyo. Sasa yule mshikaji akaa kileo, kuna message akawa ananitumia ambazo sikuwa nazielewa. Nakumbuka siku moja tumerudi, kila mtu kaenda kwenye room yake, mimi niko room yangu, akanitext akaniambia, da, naomba nije kulala kwako. To me that was weird kwamba wewe mwanaume wenzangu anataka uje ulale kwangu, alafu wewe mwenyewe una room yako na una mgeni wala nini. Mimi ile message sikuijibu. Asubuhi yake mimi nikamfuata, nikamwambia, wow, umenitumia message inakuaje? Akaniambia, ah, mambo ya pombe tu achana nayo. Kaona okay fresh. Another day tena akanitext. Hiyo siku hiyo mimi nakumbuka sikutoka nao, sikuwa around. Kwa akatoka wenyewe late night, jamaa akanitext akaniambia, ah, nimekumisi, natamani hata ningekuona nikuhug na nini. Hii kitu tena ikanipa doubt, huyu jamaa aina gani? Unajua ni mtu hatumfahamu, na alikuwa hana hata miezi miwili hapo kwenye nyumba. Ni mgeni kabisa, hatumjui, hatujui background yake, hatujui nini. So nikamfuata Rasta yule mshikaji wangu ambao kwa muda mrefu sana. Kaambiwa huyu jamaa kuna message ananitumia mimi simuelewi. Kaonyesha washikaji message, akasema, hebu tuone mwisho wake, au hebu tuone mwisho wake inakuwaje. Hivyo tukaendelea kwenda. Siku moja akanitumia message akaambia, bana, kuna kitu nataka nikuambie, lakini nataka iwe siri, yani siri yangu mimi na wewe, mtu yote asijue. Nikamwambia poa, ni kitu gani hicho unatuambia? Akaniambia bana, mimi Nimekuelewa sana, nataka wewe jamaa wangu, sijui nitakupa kila kitu na nini. Ni kile kitu kikanikata kwamba umenielewaje. Okay, nikapata feelings kwamba okay, huyu mshikaji ni shoga, kwa anachotaka yeye anataka mahusiano na mimi. Mimi kile kitu kilinishangaza sana na pale Moshi huwa ni vitu, yani hao watu ni adimu sana. Kwa hiyo mimi nikawa na shock like, huyu mtu ametokea. Yani nikaona kama ni mkosi nini. Kama kawaida nikamfuata mshikaji wangu ule Rasta, huyo Steven. Nikamwambia Steven, huyu jamaa ni shoga na ananitaka. Nikamwonyesha message pale nini. Akasema ise, kweli sasa itabidi huyu jamaa tumkatae. Lakini kabla ya kufika huko hadi kuzuiana na huyo jamaa mpaka kufikia yeye story za kuja kuniletea hizi masuala kwamba ananitaka na nini, yeye anafanya ana NGOs ambazo zimebase huko Same za kusaidia kujenga shule na kusaidia watu kule, ambao sasa yeye anawafadhili magodfather ambao wanamsaidia, na mimi nafanya tourism. Kwa mara nyingi alikuwa akiniona pale nyumbani, naye alikuwa anakaa nyumbani tu hivyo. Akamwambia unafanya issue gani? Nikamwambia mimi nafanya tourism. Akamwambia mimi na wageni wangu wanakuja, by then nitakuwa poa nikikuunganisha nao, hata watataka kwenda mlimani au porini. Na mimi kipindi hicho website yangu ilikuwa ipo hewani, na unajua tourism tunategemea website ndio ofisi yetu. Akaniambia sasa kama website iko hewani hawa watu watajuaje kwamba wanafanya utalii and all that. Nikamwambia mimi nahitaji kama dola 1500 kuirenew na kuipandisha. Akaniambia basi poa, mimi nitakukopesha hela. Kuna hela ambayo alikuwa ananiambia anatumiwa. Nadhani ndani ya wiki akatumiwa sasa hiyo hela kwa ajili ya hizo project ambayo ilikuwa ni euro 25,000. Mimi nikaenda naye bank, kweli nikakuta hela ametumiwa. Nakumbuka akanipa 500,000, akaniambia hii tutamtumia mtu wako wa IT alafu the rest nitakumalizia after 2 weeks. Kwa hiyo mimi nikamtumia yule mtu wangu wa IT akaendelea na kazi. Sasa hiyo hela nyingine pia akaa sasa namuuliza huyu Steven. Kumbuka wameishi Ujerumani, kwa hiyo most of the sometimes wakawa wanaongea Kijerumani, ni watu ambao walikuja kuwa na bond sana kuliko mimi. Sijui unanielewa, kwa sababu watu wamekaa Ujerumani na nini. Akamwambia bwana, jamaa nataka nimkopeshe hichi kiasi, anaaminika. Sasa alikuwa tayari ashanipa 500,000. Jamaa akamwambia ana shida, mbona atakurudishia? Na plan ilikuwa ni mimi nimrudishie actually December mwaka jana hiyo, au wageni wake wakija na nini. Basi poa, kumbe sasa mshikaji alikuwa na interest nyingine. Kwa kupitia ile masuala kwamba okay, mimi nakukopesha hela kwamba unafanya utalii, ndio ile aka get close sasa na kuanza sasa kuniletea hizo story za kwamba oh, nimekuelewa na nini. So dakika za mwisho alivyonitumia hizo message kwamba mimi nimekuelewa, nataka wewe jamaa wangu, I will take care of you na nini, kile kitu kilinikata, nikaja nikamwambia Rasta. Sasa kwenye ile 500,000 alikuwa amenipa, ikawa imebaki sasa hiyo hela nyingine. Siku moja akaamka tu akaniambia bana, ile hela nyingine mimi nataka nikumalizie, lakini mimi sitaki hela unirudishie, mimi nataka nikupe tu like hivyo, lakini nataka nilale naye na kama nataka mimi nitembee naye ndo. So kile kitu mimi kilinikata sana. Tulichofanya, kilichotokea ni kwamba mimi nikaa nampa sana maneno machafu, yani kwamba mwanaume unakuwaje shoga hilo, nikaa nambully na nini vitu kama hivyo. Tulipishana maneno mengi sana. Nadhani anakumbuka text yake alioniandikia, akaniambia angalia maneno yako yatakucost. Nikamwambia huwezi kunifanya chochote, wewe ni shoga na huwezi kunifanya chochote kama hivyo. So from there nikamblock. Kuna mwanafunzi tena mwingine naye anakaa next door, na yeye jamaa akamapproach yule mwanafunzi. Sasa siku moja tumekaa tunapiga story, ndio huyo mwanafunzi naye akaongea, bana mshikaji hata mimi alinitongoza, akatuonyesha message kwamba anasema atamlipia school fees na nini na nini. Kaambia na mimi ndio hivyo, tukaonyeshana zile message pale. Sasa mwisho wa siku tukasema huyu jamaa si hatufai, kwa nini tusimtoe tu kwenye hii nyumba hapo. Kuna dada mmoja ambaye ni msimamizi wa nyumba pale. Kwa hiyo mi nakumbuka nilimwambia pia tena kwenye message hata kabla ya kumblock, nikamwambia sasa kinachofuata mimi nitaunda group tu hapa nini, maana mimi nimekaa pale muda mrefu, yani tunajuana. Tutakuweka kwenye group la hapa ndani, sisi tutaambia mwenye nyumba kutoa hivyo. Kwa nadhani maneno yangu mimi yalimchafua sana. So kilichotokea akawa ameweka uadui mkubwa na mimi. Hapo hatuongei tayari, nimeshamblock na mimi sina story. Kwa akawa akitoka, wanatoka sasa yeye Steven na huyo Emmanuel. Wanatoka pamoja. Wakitoka pamoja anawaambia sasa ale kule, huyu Tarki mimi nitamloga, mimi ni mpare wa miamba miamba. Kwanza akanitapeli hela yangu, sijui nitamlaza kitandani miaka 2.
Nitamharibu ile sura, anajidai sijui handsome, sijui. Akawa anaongea maneno mengi ya vitisho. Ni yule Rasta akawa anakuja kuniambia. Sasa Rasta akiniambia, anambia huyu jamaa afanye kitu. Sasa Rasta ile crew yetu tunajua jamaa ni mtu aina gani na tunajua chuki zake ni kwa sababu gani. Sijui unaelewa. Kwa hiyo tukawa tunamchora. Yaani tukawa tunamchora. Siku nyingine wanatoka anawaambia, mimi sina amani ya moyo kabisa pale. Jamaa hataki kuongea na mimi, hataki tupatane, tunapishana kama magari mabovu. Mimi sasa hiyo yani ana amani ya moyo kwa sababu mimi na yeye hatuongei na nini na nini. Mimi nataka nihame pale hivyo. So mwisho wa siku ni kwamba kilichotokea sasa ni mtu ambaye ukimuona huwezi kujua kama ni mtu wa hizo mambo. Sijui unanielewa? Na ni mtu fresh na ana mtoto, kwa hiyo huwezi kujua chochote. Kwa hiyo yeye alichokuwa anafanya ni alikuwa anafanya kama siri. Mwisho wa siku sasa ile siri ilikuwa siri pale ndani, wote wakawa wanajua ni mtu aina gani. Kwa akaona mimi ndo nimemchafulia na nini. Ndio maana akikaa na hao washikaji ndo anasema nitamharibu sura yule jamaa, nitamlaza kitandani miaka miwili na nini. Kwa hiyo mimi ninachoomba ni kwamba serikali, viongozi wa juu, taarifa zitakazowafikia waingilie kati, haki yangu ipatikane, sheria ifuate mkondo wake na mimi niweze kuendelea na maisha yangu. Kwa sasa hivi kitu ambacho kinaendelea, mimi bado niko kwenye matibabu. Nimefanya surgery ya jicho moja ambalo ndo linaona, lakini natakiwa kurudi pia baada ya miezi 4 India kwa ajili ya kufanya surgery ya jicho lingine. Kwa hiyo so far kwa mwaka mzima nimespend milioni 250 kwenye matibabu. Kwa hiyo ninachoomba kwa jamii ni michango.
Hadi sasa hivi umeshatumia karibu milioni 250 kwa matibabu.
Na ndio.
Okay.
Yaani sasa hivi nimesisi karibu ni milioni 250 nadhani na zaidi.
Na zaidi.
Ya, nimefika India, nilitibiwa hospitali ya kwanza ikashindikana, nilikaa miezi 5, nikama jimbo moja kwenda jimbo lingine, nilifika Hyderabad Apollo, nikahamia South of India Chennai, nikakaa tena miezi mingine 6 7 nadhani kwa ajili constructed. Kwa hiyo kwa sasa hivi ninachoomba ni michango kwa wananchi wa Tanzania ambao wananisikia. Inahitajika milioni 40 kwa ajili ya jicho moja. Na then baada ya hapo kila baada ya miezi 6 nitakuwa narudi India kwa ajili ya check up tena. Yeah.
Sawa, na unaweza ukatupa naye ana mko sawa kama ambavyo ilivyokuwa mwanzo?
Kwa mpenzi mimi sina mpenzi, mimi nina washikaji tu, marafiki, sina mpenzi, nipo single. Kwa marafiki kiukweli nasema nina marafiki wengi na wengi walinishika mkono, lakini ni wachache nilibaki nao hadi dakika za mwisho. Kwa hiyo hadi kwenda kutibiwa India na hapo ulipo unavyoniona ni marafiki zangu, sio mimi binafsi, ni washikaji zangu ambao wako real na wana mapenzi ya kweli na wamenisupport sana. Na rafiki yangu mmoja ambaye anaitwa Melora ameplay part kubwa sana sana, ni almost 90% ya gharama zote na nini. Kwa hiyo ni watu ambao nipo nao na nawafahamu na nawashukuru, na sijui naweza nikawataja maana wanahesabika, lakini ni watu ambao ni genuine na wamenishika mkono sana. Kwa mwanzoni ilikuwa kundi kubwa la watu ambao wananifahamu, marafiki walinisupport pia, nashukuru, sio mchoyo wa fadhila. Lakini niliobaki nao hadi sasa hivi ni wachache ambao wanaendelea kunishika mkono na kunisupport. Kwa hiyo kwa upande wa marafiki kweli I'm blessed, nilikuwa na watu ambao wamenisaidia kiukweli. Na Watanzania baadhi ambao walinichangia, nashukuru sana. Nilipata changamoto kwenye kuomba fund kwa Watanzania. Kuna watu niliwacheki ambao huwa naamini wana fan base kubwa ya watu na pia wanakuwa wakichangishaga huwaga wanapata watu. Kwa hiyo nilivyowacheki, kuna wengine walinikatalia direct, wakasema kwamba maana mimi kama wakumbuka kulikuwa na rumors nyingi kwamba nimetembea na mke wa mtu, wakanipost kwa Mange Kimambi. Kwa hiyo kuna baadhi ya platform wakaona huyu mtu hapana, tutaharibu brand. Ndio kuna mmoja aliniambia bwana, mimi natunza brand yangu. Kwa akanikataa, lakini washikaji zangu hawakuweza kuniacha despite ni nini kilikuwa kinaendelea na maneno gani alikuwa anaongelea. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto hata kwenye ile kuwachanga. Watanzania ni wachache ambao wenye utu na ukarimu waliweza kunichangia, na ninawashukuru na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Kutaka kusikiliza maneno au kutaka kujua nini kinaendelea. Wao walichofanya walitoa kwa moyo, na ikawa heri kila alipotoa Allah.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.